Yes bana, asante sana, asante bana. Ni kwamba ndugu zetu wa Tanzania, wapenzi wa burudani ibana, wakazi wa mazingira haya, anaitwa Budagala Mwana Malonja, kipenzi cha Watanzania. Ibana, kesho burudani zitakuwa hapa nyumbani Masumbwe, katika viwanja vyetu vya Mnadani. Ataanza burudani kesho mapema saa 6 kamili mchana ni mpaka pale jioni saa 12. Kama wewe ni mpenzi wa burudani, tunakualika sasa kesho mapema uwanja wa Mbina Mnadani saa 6 hadi saa 12. 1000 ndio kiingilio.
Bwana, sauti iliyokuwa nasikika ni ya MC Simoni, ni MC wa Budagala, mtangazaji wa Budagala huyu mwamba kabisa, tuko naye mjengoni leo. Itemo Itemo ndo jina langu, karibu sana popote pale ulipo na karibu sana kama uko kwenye channel yetu ya Itemo TV hapa sana. Simoni, mambo vipi?
Ase safi blaza. Kwema?
Kwema, uko vizuri?
Asemi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, maisha yanaendaje?
Maisha bwana ni yani kila hatua unasema ni asante Mungu.
Naam.
Ni kwa sababu ni vile ambavyo unaishi.
Naam, tulionana mwaka juzi kama sikosei kwenye show ya Budagala.
Ya, nakumbuka hapo Mnadani hapo Masumbwe.
Mnadani Masumbwe hapa.
Ya.
Ulikuwa unafanya vizuri lakini upita mtaani pia. Baada ya hapo ilibidi tukufate kama Itemo TV ili tuje tufanye nayo mazungumzo.
Ndio.
Tuliongea kwa muda kwa sababu ulikuwa busy busy pale, lakini ushirikiano ulikuwa ni mkubwa. Sisi tulishukuru na tulihisi ukubwa kwa sababu ulitupa thamani kwenye uwanja siku yenyewe.
Lakini pia kwa upande wangu mimi, hata mimi pia nilishukuru sana, na pia nilijiona na mimi ni wa thamani kwa sababu waliokufuata ni watu wakubwa.
Naam.
Na imekufuata channel kuzungumza na wewe.
Naam.
Kwa nilijaribu kukiheshimu kila ambacho ulifika nacho kwangu.
Naam.
Na nikajaribu kutija hapo, nilikuwa busy, basi kama niliwakosea, labda kama mliniita sikufika kwa wakati.
Naam.
Basi mimi naomba nisamehe tu kwa hapo kama sikufanya vizuri, lakini mimi nahisi kwa upande wangu niliwasikiliza na nikawajali kama watu ambao wanifuata.
Naam. Sawa, sisi hakuna kitu kilitokea tofauti, kila kitu kilienda vizuri na mambo yalikwenda vizuri, ushirikiano ulikuwa ni mzuri sana.
Yeah.
Nataka nianzie hapa. Kitu gani kilikuonyesha kwamba una uwezo wa kutangaza kwenye Mbina?
Nakumbuka safari yangu ya sanaa yangu ya kuwa MC wa Mbina.
Naam.
Sanaa yangu na safari yangu ya maisha hayo ya muziki wa asili yalianza mwaka 2014.
Naam.
2014 msanii wangu wa kwanza aliyenitambulisha mchezoni kwa mara yangu ya kwanza kabisa kumfahamu msanii wa muziki wa asili na moja.
Naam.
Na first ndo moja na kwenda kuanza muziki wa asili, nilikuwa nasimama kama DJ.
Naam, Naam.
Sikuwa najua kutangaza. Nilianza na msanii Wilson Nyanda Lunduma.
Naam.
Mwaka 2014 nilifanya kazi na Mwana Lunduma, nikasimama kuwa kama DJ wa kwenye vyombo vya muziki.
Naam.
Lakini pia nilifanya kazi kwa Mwana Lunduma mwaka mmoja.
Naam.
Lakini pia katika mizunguko ya hapa na pale nilikutana na MC mmoja alikuwa anaitwa Mwana Maria.
Mwana Maria, naam.
Mwana Maria.
Naam.
Lakini pia Mwana Maria huyo niliishi naye vizuri.
Naam. Mkiwa kwenye grupu la Nyanda Lunduma.
Akawa ni mtu wangu wa nguvu, lakini pia tukienda matangazo mimi si ni DJ, yeye ni MC.
Naam.
Kuna wakati pia akawa ananishauri kama ila mdogo wangu.
Naam.
Hizi ni kazi nachosha, mimi umri umeshaenda, natamani nikipata mtu wa kumfundisha hii kazi na kaifanya.
Naam. Naam.
Hebu mimi naomba mdogo wangu nikufundishe.
Naam.
Tukitoka eneo la, yani eneo bosi ambalo mazingira bosi yuko karibu, anatoka na tangaza, tukishafika huko mbele nipa mic, wewe jaribu, wewe fuatiza nilivyokuwa nazungumza.
Naam. Naam.
Nikawa najaribu, nikawa najaribu, nikawa najaribu. Nilijaribu kama siku mbili, ila baadaye kaniambia, ila mdogo wangu, wewe una kichwa kizuri na kinaelewa.
Naam. Naam.
Dogo unaweza, ukikomaa unaweza, ila bado kuna vipengele kidogo tu ukivifuata nahisi unaweza ukawa tena zaidi ya mimi.
Naam. Naam.
Nikamwambia hamna shida blaza. Tukawa tunaendelea na yale maisha, tulipiga naye mwaka 2014.
Baada ya hapo 2015 ukawa ni msimu tena mwingine, sikuwa naye kwenye mchezo, akawa tayari kwenye mambo mengine.
Naam, ila ukawa na Mwanarunduma wewe.
Huyo tu Mwanarunduma 2015.
Kwa ukasimama kama MC pale au
Bado nikaendelea kusimama kuwa kama DJ, kwa sababu Akaja MC mwingine anaitwa MC Bwenga, ni kijana mmoja wa Sengerema.
kama DJ. Kwa alikuja DJ mwingine kwa msimu huo.
Mazingira fulani wanapaita Katunguru.
Naam.
Yule MC alivyokuja kule mimi nikasema kuwa kama DJ.
Naam.
Sasa kwa sababu niliachiwa idea ya kuwa MC, nikawa najaribu.
Naam. Naam.
Siku moja MC yule hiyo 2015, yule MC ambaye alikuwa ni mpya wa msimu mwingine wa 2015,
Naam.
kuna siku akawa amezingua akagoma kufanya kazi.
Naam.
Na yeye hakujua kwamba mimi hiyo kazi naweza nikaifanya.
Unaweza ukafanya, naam.
Yeah.
Aha.
Kuna siku akawa amefanya mgomo, hawezi kufanya kazi kwa sababu hajapokea hela, sina mshahara na mambo mengi.
Naam.
Aligoma kwenda kufanya matangazo, lakini baada ya hapo nilimwambia dereva, naomba uwashe gari twende tukafanye kazi.
Naam.
Bosi mwenyewe Mwanarunduma hakuamini kila ambacho alikisikia.
Naam.
Kwanza wakati napita tunakwenda matangazo, wakati gari narudi
Naam. Mwanarunduma alisikia kama MC amegoma.
Mwanarunduma hakuwa eneo la tukio kwa siku hiyo.
Naam. Naam, kwa hiyo hakujua kinaendelea nini.
Hakujua kinachoendelea ni kipi, lakini pia kiongozi ambaye alikuwa anaongoza kundi tulikuwa tushamjulisha kwamba MC ameshagoma, lakini pamoja na kwamba MC ameshazingua, ila hakuna kitu ambacho kitakachokuwa kimezingua kwenye kazi tutakifanya.
Naam. Kuna kitakachoharibika. Tutafanya. Naam.
Siku hiyo nakumbuka nikawa nimeenda, Mwanarunduma alikuwa anatumia usafiri wa pikipiki, kumbe tumekutana naye njiani tukiwa sisi na gari na pikipiki, anaenda eneo la tukio, ilibidi asimame.
Naam.
Aliposimama akajiuliza, hii sauti ni ya nani?
Naam.
Mbona hii imekuwa ni mpya, sijawahi kuisikia.
Na inafanya.
Na inafanya kweli.
Aha.
Tukawa tumeenda tukamaliza matangazo, jioni nilivyorudi akanipigia simu Mwanarunduma, tayari akawa ameshaulizia hivi anayetangaza leo anatangaza vizuri ni nani?
Ha? Ni nani? Aha.
Baada ya hapo akaniagizia mtu wewe, tulikuwa tunapenda kutumia jina la kumuita General.
Sawa.
Kaja mpambe mmoja dogo mmoja ambaye sasa General anakuhitaji.
Anakuhitaji.
Nilikuwa nimefika kwa General, General nilipofika akaniambiaje, Simo, kuanzia leo mimi naomba wewe usimame huku na huku.
Naam.
Simo, nitakulipa mara mbili.
Pande zote mbili. Usimame kama DJ.
Nilikuwa nakulipa shilingi 10,000, ila kwa sasa nitakulipa shilingi 30,000.
Naam. Naam.
Naomba ukaimu majukumu yote mawili, na huyu kuanzia sasa simtaki.
Naam.
Mimi nilichomwambia Mwanarunduma, nikamwambia kaka, hizi ni kazi.
Naam.
Pengine kiburi hicho alikitumia ni kwa sababu akijua kwamba bila yeye kazi haiwezi kwenda.
Hakuna atakayefanya.
Mimi brother, ningekuomba kitu kimoja, hebu naomba tu muache hivyo jinsi alivyo, tuende naye, tutembee naye, kila mmoja na mapungufu yake.
Aha. Aha.
Lakini pia kwa upande wangu umenifurahia leo, uweze jua labda nami nitakuwa na mapungufu yapi, kwa sababu ili japo tumekaa muda mrefu.
Aha.
Kwa hiyo tufanye tu hii ni kama emergency, yeye tuwe naye, inaweza ikatokea emergency, labda anaumwa au mimi naumwa, akakaimu hii jukumu akafanya, kwa sababu najua kazi ya kuplay muziki hapo sio kazi.
Naam. Naam.
Naweza nikamwelekeza tu dancer akaplay muziki na kazi ikaendelea, lakini MC anapozogoa tayari ni sawa na gari imeharibika, inakuwa ni changamoto.
Akaplay inakuwa changamoto.
Kwa hiyo mwache tuendelee kusaidiana popote pale ambapo hajielewa, nitaendelea kumsaidia. Kwa hiyo tayari ili game la UMC ninahisi ninaliweza, ni kama jinsi ambavyo umenipa hongera.
Naam. Naam.
Kwa upande wangu mimi nilichomshauri kwamba naomba tuwe wawili. Kwa maisha yale yaliendelea.
Naam.
Baada hapo yule yeye akaona kwamba ni kama tayari hana nguvu ya kufanya maamuzi ya aina yoyote yule MC.
Naam.
Baadaye akawa amechomoa.
Naam.
2016 msimu ujao sikwenda kwa Mwanarunduma, tayari nikawa na majukumu ya kifamilia nyumbani.
Naam. Naam. Naam.
Maza akawa ni mgonjwa, kwa hiyo sikuweza kwenda. Kwa hiyo ikabidi wakatafuta DJ mwingine na MC mwingine.
Naam.
Nikawa nimekaa mwaka 2017.
Naam.
2017 akawa na wika anaitwa msanii alikuwa anaitwa China.
Kuika ni kufanyeje?
Maana kuika katika tasnia yetu ya muziki wa asili, maana kuika ni msanii ambaye pia alikuwa anakuja kwa kasi kwenye game la muziki wa asili.
Kuvuma yani.
Ni ambaye alikuwa anavuma.
Naam. Nani huyu umesema?
Alikuwa anaitwa China.
China.
Mdogo wake na madirisha.
Sawa.
Nikawa nimekwenda kufanya kazi naye mwaka 2017
Kwanza kabla hatujaenda kwa China, naomba turudi kwanza kwa nani huyu?
kwa Mwanarunduma.
Kwa Mwanarunduma, mzee wa Shihango.
Yeah.
Hebu naomba nipigie pia ya Mwanarunduma. Yaani uwe kama stage, uwe kama uko kwenye gari kwamba ni kesho.
Tunakwenda kwenye, tuchague uwanja gani? Tuchague uwanja gani?
Tunaweza kutumia tu uwanja kwa sababu mimi nina idea hiyo. Kwa hiyo tutegemee mimi itakuja ndani kwa ndani kwa sababu mimi ni MC, ninachokiuliza ni kwamba tunakitangaza kipi.
Itakuja mle ndani. Sawa.
Sasa hiyo itakuwa imebaki ni idea yangu kwa sababu ni kazi yangu.
Sawa.
Naomba tufanye kama ifuatavyo.
Karibu.
Yes bana, ni kwamba ndugu zetu wa Tanzania wapenzi wa burudani, anaitwa Wilson Nyanda Lunduma, mkali wa Shihango Omayo kana Mashana. Bana, kesho Wilson Nyanda Lunduma atakwenda kumaliza mchezo mbina katika viwanja vyetu vya burudani hapa Masumbwe mjini saa 6 mchana ataanza burudani mpaka pale jioni ya saa 12. Bana, kiingilio itakuwa ni shilingi 1000, wakubwa kwa watoto, na nyote mnakaribishwa.
Bana, huyu anakwenda kwa jina la MC Simo. Ni MC kwa mara ya kwanza anasema alianza na nani huyu?
Mwana Lunduma, Wilson Nyanda Lunduma.
Mwanalunduma, Wilson Nyanda Lunduma, mzee wa Shihango.
Yeah.
Baada ya kwenda kwa huyu kijana wa
Madirisha, mdogo kila madirisha China.
madirisha, ilikuwaje?
Baada ya hapo msimu uliofuata mwaka 2017 nilikuwa nimeenda kwa China.
Naam.
Kwa China yani jinsi ambavyo makubaliano na mikakati, jinsi tulivyokubaliana kabla ya kazi, mambo yanaenda kubadilika, yakaanza kutokea mambo ambayo yako nje na makubaliano.
Naam. Naam. Naam.
Kwa nilifanya kazi kwa muda mfupi, ni kama mwezi mmoja.
Naam.
Kwa hiyo nikawa nimepaki, nikawa nimerudi nyumbani Maswa pale Simiyu.
Naam.
Baada ya hapo nikakaa 2017 sikuwa na msanii.
Naam.
2018 pia 2018 nikahamia upande wa pili tena kwa ndugu yake na China anaitwa Maliganya.
Maliganya, sawa.
Mwaka 2018
Naam, ulifanya naye muda gani?
Maliganya nilifunga naye mkataba msimu mzima.
Naam.
Funga naye mkataba msimu mzima 2018.
Naam.
Makubaliano, tukaanza kazi msimu mzima tukawa tumemaliza salama bila mgogoro aina yoyote.
Naam. Naam.
2019 msimu uliofuata sasa tayari nikawa ni mtu ambaye tayari naanza kuangalia kwamba maslahi yako wapi.
Umeshaanza kuwa mkubwa.
Sasa tayari kaanza kuangalia maslahi yakoje.
Naam.
Unaona bwana?
Naam.
2019 nikapanda na Kisima Nyanda Majabala.
Naam.
2019
Kipindi hicho yuko na ngoma gani ambayo ilikuwa hewani?
kipindi hicho Kisima Nyanda Majabala alikuwa na albamu ya Matanga.
Matanga, sawa.
Watoto wa mitaani.
Mmoja watoto wa mtaani.
Ya, watoto wa mtaani.
Sawa.
Ilikuwepo Matanga, ilikuwepo Marubimbi, zilikuwepo nyimbo nyingi.
Naam. Naam.
Yaani albamu hiyo kulikuwa na albamu kama mbili ambazo zilikuwa zinapanda zote. Kuna albamu 2018 na 2019.
Sawa.
Kwa hiyo zote zilikuwa nakuja kwa kasi, zote zilikuwa zinafukuzana.
Naam.
Nilipanda na Kisima msimu mmoja, japo sikuweza kuumaliza, lakini ni kwenye kuumaliza msimu ni kama ilibaki miezi miwili.
Naam. Naam.
Nikawa nimeugua, tulikuwa maeneo ya Nduku.
Sawa.
Kwenye kuugua nikapelekea kuugua. Baada ya kuugua hapo homa ikawa ni kali, kwa nikashindwa kuendelea na kazi.
Naam.
Nilipokuja kurudi nyumbani ikabidi tu nitulie kupumzika.
Naam.
2019.
Naam.
Ilipofika mwaka 2020, nakumbuka ilikuwa ni mwaka wa corona, kama unakumbuka.
Naam. Naam, COVID.
COVID-19.
Hebu kabla hatujaenda mwaka 2020 turudi kwa Kisima.
Yeah.
Na tuwe kwenye PA ya Kisima hii leo.
Katika idea ya Kisima iko hivi.
Hebu tuende naye, tuende naye, tuende naye, tuende naye.
Yes bana, ni kwamba ndugu zetu wa Tanzania wapenzi wa burudani, anaitwa Mwamba Kisima Nyanda Majabala, mtoto wa Bariadi, Simiyu, Tanzania. Ibana, kesho atakuwa nyumbani Masumbwe katika viwanja vyetu vya Mnadani. Ataanza burudani kesho mapema saa 6 mchana mpaka pale jioni ya saa 12. Kama wewe ni mpenzi wa burudani, tunakualika sasa, na usikiapo tangazo hili usisahau kumjuza.
Bwana, huyu ni Mwamba kama ambavyo nimekujuza mapema, ni MC wa wasanii mbalimbali wa nyimbo za Kisukuma. Anakwenda kwa jina la MC Simon. Tuko naye mjengoni hii leo kwenye studio zetu za Itemo TV Masumbwe mjini. Chombo kwa hewa, tunasikika vizuri na mimi jina langu ni Itemo Itemo.
Tukobiliselaga bantu bange bachafu, tukobiliselaga bantu bange hovyo. Wacha hayo. Natumila na bawile hangaga mayaga. Natumila na bakadele hangaga mayaga. Ongwa makolo mkoilemba maboganga.
Yaya baba. Yapalukila wanga mshughuli.
Karibu sana popote pale ulipo pia, lakini pia unaweza ukashare na sisi pia kwenye komenti hapa chini chochote kile ambacho unaweza ukazungumza na sisi kwenye simu. Pia unaweza ukazungumza moja kwa moja na Itemo kwenye 0757177077.
Kula ngoma.
Turudi mwaka 2021 baada ya COVID.
Ni mwaka 2020 hiyo hiyo.
2020.
2020.
Naam.
Nakumbuka ilikuwa ni mwezi kama mwezi wa 5 hivi.
Naam.
Mwezi wa 5 nikawa nimepata ofa kwa Budagala Mwana Malonja.
Naam.
Kwa hiyo nilikwenda kufanya kazi.
Naam.
Nakumbuka show ya kwanza nilianzia panaitwa Mwakuhenga.
Mwakuhenga.
Ni mazingira ya Kagongwa.
Naam.
Mwakuhenga Mwankuba humo ndani.
Naam.
Nakumbuka ndio kwa siku yangu ya kwanza Kufanya na Budagala, na hiyo niliunganishwa na promoter mmoja wa muziki wa asili anaitwa Richard wa Bulangale.
Kufanya na Budagala. Richard Hebu turudi Mwakuhenga na PA ya Budagala.
Mwakuhenga ni kama jinsi ambavyo ifuatavyo.
Karibu.
Yes, bwana, ni kwamba ndugu zetu wa Tanzania wapenzi wa burudani, anaitwa Mwamba Budagala Mwana Malonja. Ibana, kesho atakuwa ndani ya Mwakuhenga katika viwanja vyetu vya Mbina. Burudani huwa zinaanza mapema saa 6 kamili mchana mpaka pale jioni ya saa 12, na kiingilio itakuwa ni shilingi 1000 Kitanzania, na nyote mnakaribishwa, wakubwa kwa watoto.
Wala asante. Ehe, baada ya kufanya Mwakuhenga na connection kutoka kwa DJ huyu ambaye ni MC aliyekuunganisha kuja kwa Budagala, ilikuwaje connection hii?
Yule alikuwa ni promoter, alikuwa na show zake, na kumkazi alikuwa ni show 8.
Kumbe yeye ni promoter.
Alinikodi kwa ajili ya kwenda kumpigia matangazo.
Naam.
Baada ya hapo nilipiga zile game ya kwanza, pili, game ya 4.
Naam.
Budagala nilifurahia.
Naam.
Baada ya hapo madensa wakaonyesha kunishawishi, bana, hebu omba kazi.
Naam.
Jamaa bana ameshakwisha kukuelewa.
Naam.
Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni tulikuwa mazingira ya Shilima.
Naam.
Ndio ilikuwa PA ya mwisho ya yule promoter aliyekodi zile show.
Naam.
Nilimfuata Budagala pale guest, nikamwambia kaka, mimi naomba kazi.
Naam, maana show yangu inaisha leo, mkataba wangu
Show ni leo ni ya mwisho unaisha wa huyu promoter, kwa nje na hapo narudi nyumbani. Ila kwa upande wako kaka, mimi naomba kazi.
Naam. Wakati huo kulikuwa na MC mwingine kwenye grupu la Budagala.
Wakati huo kwa Budagala alikuwepo MC mmoja, alikuwa anaitwa MC Sam.
Wakati huo yupo pia, wakati tunaomba nafasi pale.
Alikuwepo pia.
Naam.
Alikuwepo ni MC mmoja na DJ mmoja anaitwa Baraka alimaarufu Machemba.
Naam.
Baada ya kuomba kazi, Budagala alichonijibu akaniambia, wewe kamalize PA, baki hapo tutakukuta.
Naam.
Baada ya hapo nikaenda kupiga PA ya mwisho, gari ya matangazo ilikuwa ni ya Kahama ikawa imerudi, mimi nikabaki kuwasubiria wamalize show, watanikuta jioni.
Naam.
Rasmi nikaanza kazi na Budagala Mwana Malonja, nikaajiriwa na Budagala kwa ajili ya kazi rasmi.
Naam.
Nimefanya naye kazi nikamalizia 2020.
Naam.
Lakini pia 2021 akawa amenihitaji.
Naam.
Nikaenda kufanya naye kazi vizuri, tukamaliza msimu salama salimini bila pasipo mgogoro wa design ya aina yoyote.
Naam.
Msimu uliofuata 2022 majukumu ya kifamilia.
Naam.
Kama jinsi ambavyo unavyojua majukumu ya kifamilia nikizungumzia
Naam. Mambo mengi yanahusu familia.
mambo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo hatuwezi kuyadadavua sana alikuwaje kwa sababu kulingana na muda.
Naam.
Kwa bwana 2022 kulingana na majukumu ya kifamilia sikupanda na msanii wa aina yoyote.
Naam.
Japo nafasi pia kwa Budagala ilinihitaji niende, lakini sikuweza kuenda kwa wakati kwa sababu ya majukumu.
Naam. Naam.
2023 sikufanya kazi na msanii wa aina yoyote.
Majukumu ya kifamilia bado.
Bado majukumu ya kifamilia yanaendelea kunisumbua.
Naam.
Msimu uliofuata 2024 ambao ni mwaka ambao tumeuaga ni kama wiki sasa, leo ni tarehe 7.
Naam. Mwaka jana.
Imeshakuwa tayari ni mwaka jana.
Naam.
2024 bwana, ofa nikapata kwa Kisima Nyanda Majabala.
Naam.
Ndio msanii ambaye pia amenirudisha mchezoni.
Naam.
Nimefanya naye kazi 2024 mwaka tuliomaliza juzi.
Naam.
Nimefanya naye kazi mwanzo mpaka mwisho, msimu tumemaliza salama salimini, tumefunga tukiwa pamoja.
Naam. Naam.
Sasa kwa sasa hivi pia basi sijajua kwa sababu sijajua ofa.
Naam. Sijajua mwaka huu, nilitaka niseme mwaka kesho, kumbe tumeshaanza
Ni tayari ni 2025 hii.
Kwa haujajua utakuwa kwa nani mwaka huu 2025.
Huu 2025.
Turudi kwenye kutaka kuwajua, maana umekaa nao hawa wasanii wetu.
Yeah.
Tuanze na Budagala kwa sababu ya muda. Budagala ni nani mnavyokuwa mnafanya naye kazi?
Kwa upande wangu mimi Budagala naweza nikasema naheshimu, ni kama kaka, lakini pia ni kama bosi wangu.
Naam.
Lakini nje na majina hayo, mimi namheshimu kama mwajiri wangu.
Naam. Naam.
Sawa.
Ukiondoa uimbaji, ukiondoa ubosi, ukiondoa kila kitu, ukamleta Budagala kama Budagala, unamjadili kama Budagala na wewe ni yukoje Budagala kwenye maisha yake ya kawaida? Ukiondoa kila kitu alichonacho yeye, akabaki Budagala kama Budagala, unamzungumziaje?
Kwanza kwa upande wa Budagala Mwana Malonja, nje na kumuita bosi, nje na mkuu wa mtu wangu wa karibu, maisha yake kati ya wasanii ambao wote nimefanya nao kazi, hakuna msanii mwenye moyo kama Budagala Mwana Malonja, moyo wa kusaidia.
Naam. Naam. Naam.
Na hakuna mtu ambaye unaweza kukaa naye chini mtu kama yule na kupotosha katika ushauri wake. Ni mtu ambaye pia ni mzuri.
Naam.
Kwa upande wangu mimi, kwa sababu huwa wanasema kila mmoja na mapungufu yake, lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni mtu ambaye ni bora, na pia ni mtu ambaye hana mambo mengi.
Naam. Naam.
Ukizungumza naye kitu umezungumza.
Naam.
Yaani ni mtu mwenye moyo wa pekee kwa kweli. Toka wasanii wote niliofanya nao kazi, msanii mwenye moyo tu kusaidia.
Naam.
Hata sasa siko kwenye eneo lake la kazi, ukimpigia ukipata changamoto, aidha kwa mfano, yani anakushauri aidha bora moja mbili katika familia yako, anakuchangia japo hata kama ni unajua msaada bwana huwa sio pesa, hata mawazo pia ni msaada mkubwa.
Pata changamoto, nampigia mawazo, ushauri. Mawazo. Sawa.
Lakini yule bwana kaka ukimpigia simu, kaka bana, hii mimi moja mbili, haijalishi unafanya naye kazi. Mimi kwa upande wangu mimi, japo siko naye eneo lake la kazi, niko kuna wasanii wengine, lakini nikimueleza changamoto ambayo inanihusu mimi, lazima mchango wake nauona kwa kweli.
Naam.
Siwezi kumkufuru Mungu.
Budagala yuko vizuri sana.
Yuko vizuri.
Kitu gani unahisi kinamfanya Budagala awe hewani muda mrefu kiasi hicho?
Budagala Mwana Malonja yupo kwenye game ni kwa sababu anacheza na wakati.
Naam.
Ndio maana nyimbo zake hazichuji.
Naam.
Ndio maana unashangaa msanii anavuma mwaka wa kwanza, wa pili tayari anakuwa yuko chini.
Naam.
Budagala kwanza ni mtu wa watu, ni mtu ambaye hajikuzi, ni mtu ambaye anaheshimu na anaheshima kwa mdogo na mkubwa.
Naam. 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 Naam.
Kwa ndio maana mziki wake Budagala hauwezi kuchuja leo hadi na kesho. Leo ni miaka kama 17 yupo kwenye game.
Naam, tuna ngoma mpya hii leo ambayo imetufikia, inaitwa Ng'ombe.
Yeah.
Aliazimisha ng'ombe kwa mtu, alafu yule jamaa aliazimwa ng'ombe akazitumia vibaya zile ng'ombe zikaisha, pengine aliamua tu kumbadilikia Budagala, tujajua.
Ndio.
Na kuna siku moja tutainyamvua pia hii ngoma kwenye zinanyamvuliwa pia tuiweke kwenye Kiswahili.
Yeah.
Maana mle ndani amezungumza vitu vingi Budagala, ni kama alinyanyaswa na yule jamaa aliyemwazimisha ng'ombe wake.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngoma mpya ambayo imeingia, ni kama ina siku kadhaa tu ameitoa, iko kwenye internet, mtu yeyote pia anaweza akaicheki pale na akaendelea kuisikiliza.
Yes.
Ni ngoma za Budagala na zimefuatana nyingi nyingi hivi. Kuna ngoma kama 4-5 hivi ambazo zimetoka mwanzoni kabisa mwa mwaka 2025.
Yeah.
Budagala inaonekana atafanya vizuri mwaka huu.
Kwa upande wangu mimi na jinsi na muonekano wake katika game lake la muziki wa asili, Budagala ni mtu kama jinsi ambavyo nimetangulia awali.
Naam. Naam.
Budagala bwana ni mtu ambaye anacheza na idea za watu, na pia ni mtu ambaye nje na wasanii ambao wanajisikia mwaka mmoja tu wa pili ameshavimba.
Na wakati. Naam. Huyu jamaa yuko sawa sawa, yani habadiliki.
Yani huyu ni mtu ambaye anazungumza na watu.
Sawa.
Anacheza, anasikiliza watu na anasikiliza mashabiki nini ambacho wanakitaka.
Anahitaji, anafanya kitu.
Budagala hata kama yuko stage, ukienda ukaomba nyimbo Baba Shokaga, anaipiga, anaigusa.
Ndio. Inaguswa hapo hapo. Wana wasikiliza wa
Lakini leo yani anasikiliza mashabiki zake nini ambacho wanakitaka.
ndicho anachofanya.
Ndio maana nyimbo zake nyingi Budagala huwa hazina matusi.
Naam.
Lakini leo hii unakuta kama wasanii kama unavyoona siku hizi, unakuta hapa msanii fulani shaanza kuimba vijembe, huyu baada ya vijembe kuja kuvipatia uvumbuzi, una anatoka na jingine. Kwa inakuwa ni kama kutafutiana jina.
Umenikumbusha kipindi huko na Budagala kama sikosei, ndio kulikuwa na changamoto kubwa kati ya Budagala na Shinje hapa.
Yeah.
Shinje na Budagala ni ndugu nasikia, na wanakuwa wanafanya vitu na vinakuwa serious au kuna vitu vinafanyika hapo chini?
Kwa upande wangu, kwa sababu wale watu mimi nilifanya nao kazi pamoja hizi show za Kuitama.
Naam.
Na nakumbuka show ya kwanza tulianza na Shinje Original mwaka 2020, show ya kwanza.
Naam.
Tulianzia mazingira ya Ipililo.
Naam.
Ipililo, nakumbuka Ipililo.
Naam.
Zile show zilibamba sana. Cha ajabu.
Naam.
Kwanza moja, Budagala hakuwa anamfahamu Shinje Original.
Naam.
Hakuwa
Hakuwa anamfahamu kiaje?
Yani alikuwa ni mtu ambaye yani kumsikia na kujua na kuzisikia nyimbo kana anazisikiaga, lakini alikuwa hajawahi
kumsoma vizuri
kumuona kwamba ni nani, ni yupi.
Kwa siku hiyo ndo walionana.
Kwanza show ya kwanza ndo walionana sasa hapo Ipililo.
Ipililo
Hiyo Ipililo iko Maswa Simiyu huko.
Naam.
Walionana kwa mara ya kwanza ndo moja. Kwa upande wangu mimi katika kuwasoma, kuna mmoja alihitaji kiki.
Naam. Naam.
Na kutambulika.
Naam, kupitia mtu mwingine.
Kupitia mtu mwingine, kwa sababu Budagala ni mtu mkubwa, ndio maana nyimbo zake ukizisikia,
Naam.
ni nyimbo ambazo pia zinafundisha na zinaelimisha, hazina matusi.
Naam.
Sawa. Sasa unajua kuna mtu mwingine anaweza akatafuta kiki. Je, anatokeje na watu wanamfahamuje?
Naam.
Kwa hiyo wasanii wamekalili kwamba mimi bana nikishaanza mziki wa asili, nikianza kumtukana msanii mkubwa, kwa tayari anahisi watu watafuatilia nyimbo zangu, sababu hebu hizi nyimbo hizi, hebu ili nimeshaanza kumtukana, kwa nishaanza kumtukana msanii fulani.
pata upepo.
Fulani si msanii mkubwa. Au kale kelele hanki, hebu tukadegeleke. Kwa hiyo wao wanakuwa na ile mifumo ya kwamba anatafuta kiki ili atokee kupitia jina la mtu
mlango wa mtu mwingine.
Namugisha pya bana Nyambuleti muli batenganwa bane lazima namugeshe nabingwe tukahoyaga hamo igise gisano baba buko Daudi mwana Maleki.
Bana, huyu ni MC Simo. Kama ambavyo nimekujuza mwanzo, ni MC mtangazaji ambaye huwa anatembea na wasanii wa nyimbo za Kisukuma nchi nzima, msimu mzima by the way. Na nataka kujua MC Simo, kitu gani ambacho huwa kinawajenga kwamba unakuwa kwenye system kila siku unafanya matangazo, na ni matangazo ya muda mrefu, pengine mnaweza mkaanza PA saa 4 mpaka saa 8 pengine au mpaka saa 12 kwa kuandaa watu kwa ajili ya show ya kesho. Lakini kesho pia asubuhi saa 4 mnapita tena kwa ajili ya kuwakumbusha kwamba sasa tunaelekea uwanjani. Lakini baada ya hapo tena kesho unakwenda hivyo, yani mzunguko wa miezi yote, msimu mzima unaamka na mic, unaamka na mic, unaamka na mic. Kitu gani kinaifanya sauti iendelee kutoka sawa sawa?
Kwa upande wangu mimi, kwa mimi jinsi ambavyo nimezoea, ile huwa ni mazoea.
Naam.
Kwenye mic hautaki kutumia nguvu.
Naam.
Katika mic kwa upande wa matangazo, tumia tu sauti yako ya kawaida ambayo unatumia kupiga story.
Naam. Naam.
Sawa? Kwa sababu utakapotumia nguvu, tumia sauti kubwa, pia utakuwa unaumia.
Naam. Naam.
Hauwezi kwenda siku tatu tayari sauti yako imeshabadilika, itakuwa ni nzito.
Naam.
Kwa hiyo kitu ambacho watu tunacheza nacho, tunacheza na chest cough, tunacheza na limao, kujaribu kuiweka sawa sauti, sionyeshe kupalaza, wala sionyeshe kukoroma.
Naam. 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 Naam.
Kwa huwa tunafanya matangazo marefu na matangazo yanayochukua muda mrefu yanatokana na mazingira.
Naam.
Kuna mazingira mengine ni ya kupita njia moja, mnaingia PA masaa mawili mmeshamaliza.
Naam. Naam.
Na asubuhi pia saa 1 mnaingia mtaani kwa ajili ya kuwakumbusha kile ambacho mnachokwenda kukifanya kwa siku husika.
Naam.
Kuna PA zingine za kupiga siku nzima.
Naam.
Kwa inawalazimu ni kuvimba makoo siku nzima.
Naam.
Kwa hiyo ile inakuwa ni mazoea. Kwa upande wangu mimi, hata kama nitakaa miaka miwili sijafanya kazi, zitanisumbua siku 2 ya 3 ya 4, hali yangu narudi kuzoea na nitakuwa kama kawaida na sauti yangu haitobadilika na nitakuwa ni vile vile.
Naam. Unakaa vizuri.
Sawa, kuna imani ambazo zipo kwamba ili sauti yako tuisikie mtaani unatakiwa utumie dawa pia ili kwa ajili ya kuweka hamasa. Upande wako hii ikoje?
Hapana. Kwa upande wangu mimi, labda kwa wengine, lakini kwa upande wangu mimi wasitumii dawa ya design yoyote nje na chest cough hizi zinazouzwa madukani. Situmii dawa za kienyeji au siogi dawa kwa ajili ya msanii anipe kazi, hapana. Mimi bwana, kazi yangu inaonekana, kazi yangu inasikika.
Naam.
Kwa hiyo mimi muda mwingi huwa napata kazi kupitia madensa hao wanaofanya nao kazi, hao ndio wananitambulisha kuniita sehemu ambazo waliko, kwa sababu densa ni mtu ambaye anahama kampuni.
Naam. Naam.
Kwa hiyo unakuta densa ulikuwa naye kwa kisima hapa, atakwenda sehemu fulani, atakupigia simu, wewe wapi? Ah, mimi niko tu nyumbani. Ah, kwa hiyo nikufanyie mchongo bana, uje huku. Atakufanyia mpango, atazungumza na tajiri,
Naam.
atamhakikishia kwamba ni mtu ambaye ni mzuri, na unahakikisha pia unapofika eneo lile la kazi unahakikisha usimwangushe mtu yule aliyekufanya ufike kule, kwa sababu ile ni kazi, ni sehemu moja ambayo ni ya maisha inatufanya.
Naam.
Kwa mfano kwa mimi, kwa upande wangu mimi, japo majukumu yanaingia, lakini kwa upande wangu mimi muziki wa asili naupenda mno, naupenda mno muziki wa asili.
Kuna siku pia huwa unatamani kwamba unaweza ukaja kuwa msanii pia.
Kwa upande wa kuimba kaka, hapana. Hapana, kwa sababu safari ya muziki ni ngumu sana.
Ni ngumu. MC Simo, asante kwa muda wako. Muda wetu unakimbia kweli kweli. Ni kupe nafasi ya kuzungumza na wasanii wote kwa ujumla, maana wote we ni ndugu zako pengine, maana kuna siku yoyote utakuwa kwa msanii fulani na msanii fulani na msanii fulani. Kitu gani ambacho unawaeleza wasanii hivi sasa?
Wasanii, jinsi kitu ambacho ninawasihi wajaribu kuwa na umoja, wajaribu kusaminiana, lakini pia sisi watendakazi naomba watuthamini.
Naam. Naam. Naam.
Kuna changamoto inaweza kujitokeza. Kwa mfano mimi ni mtendakazi wako, wewe ni msanii, mimi nimepata changamoto, aidha nimefiwa, nimefiwa, nahitaji nifike msibani.
Naam. Naam. Naam.
Nakuta unamfuata tajiri, mwambia bana bosi, kuna moja mbili hivi na hivi.
Naam.
Kwa majibu yanachukua hata siku tatu, hiyo inakuwa sio nzuri. Lakini msanii yeye changamoto inapoingia muda huo huo na kazi inasitishwa muda huo huo.
Na
Kwa nini mimi nimepata changamoto kwamba bana nataka nielekee msibani kwa mfano, au na changamoto za kifamilia, kwa nini na mimi nisisitishe muda huo huo na ukanipa kile ambacho kinatakiwa na nikaenda kwa wakati?
Naam.
Changamoto ya wasanii ni hiyo. Na kuna watu hawajali, na hizi ni kazi na tunategemea.
Hawajali.
Unakuta kuna bosi anakupa kazi kwa mbwembwe, lengo tu kufikisha eneo la kazi.
Sogea kwenye mic. Naam. Naam.
Hiyo pia nishaiona, pia ipo. Kuna wasanii nimeshawahi kufanya nao kazi hata wiki haikuisha,
Naam. Una sogea kwenye mic.
kwa sababu mnafika eneo la kazi inakuwa tofauti na makubaliano mlivyokubaliana.
Naam. Naam.
Unatoka nyumbani mmekubaliana mshahara shilingi 20,000 au 15,000.
Naam. Naam.
Unafika eneo la kazi anakuambia da, unajua kulingana na uchumi si umekueje, mimi bwana naomba nilegezee fanya shilingi 10,000.
Naam.
Niliona nikuite tu eneo la kazi. Hapana. Hivyo mnakosea.
Naam, mnazungumza mnamaliza.
Mabosi wangu.
Naam. Matajiri.
Mimi msanii yeyote hata kama umeanza kuimba leo wewe ni bosi wangu.
Naam.
Ila nitakachokusihi wewe kama bosi wangu, uwe ndo unaanza kuimba kesho, msamini mtendakazi wako.
70,000. Naam.
Anapopata changamoto msaidie kwa wakati, kwa sababu hizi ni kazi tunategemeana.
Naam. Naam.
Ni hivyo tu.
Asante. Namba zako za simu pia, kuna wengine wanaweza wakahitaji kufanya nawe mazungumzo, ushauri au kitu chochote ambacho kinahusiana na sanaa yetu.
Ukitaka kunitafuta kwa upande wa mitandao ya kijamii unaweza kunitafuta kwa Facebook, natumia jina MC Simo Shabani.
Na mic hiyo, sogea kwenye mic. Naam.
Kwa upande wa Facebook, mitandao yetu ya kijamii MC Simo Shabani unanipata.
Naam. Naam.
Lakini pia Instagram natumia MC Shabani unanipata.
Naam.
Kwa namba zangu za simu unaweza ukanicheki kwa nambari ya simu kwa watumiaji wa Halotel.
Naam.
Natumia 06 21 51 49 73.
Naam. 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 Naam.
Nairudia 06 21 51 49 73.
Naam. Naam. Naam.
Kwa wale watumiaji wa mtandao wa Vodacom ni 0741 230 631.
Naam.
Narudia 0741 230 631 unanipata masaa 24. Ukiona sipatikani huenda ni network, ni mara chache sana kutoweka hewani. Ukinitafuta nikaacha kupatikana ni kwa muda mfupi sana, usichoke. Tuko pamoja na Mungu akubariki.
Asante sana MC Simo, tunashukuru sana kwa muda wako na asante kwa kuwa na sisi. Tukutakie siku njema.
Basi nawe nikutakia usiku mwema na Mungu akubariki.
Asante sana.
Napetihe mwana makolo. Natungile mwana makolo. Napetihe mwana makolo. Natungile mwana makolo.
Bana, mambo yamekwenda vizuri sana na mimi umeenjoy kuwa na sisi. Temo Temo ndio jina langu, nilikuwa na MC Simoni.
Napetihe mwana makolo. Natungile mwana makolo. Napetihe mwana makolo. Natungile mwana makolo.
Bana, mpaka hapo mimi la ziada sina. Nilikuwa na MC Simoni kama ambavyo nilikujuza mwanzo, tumepiga naye mastori kama kawa.
Napetihe mwana makolo. Natungile mwana makolo. Napetihe mwana makolo. Natungile mwana makolo.
Bwana, tukutane siku nyingine popote pale ambapo tunaweza tukakutana. Kumbuka kwenye maisha maamuzi ni kitu cha muhimu sana. Maamuzi ni kitu cha muhimu sana. Takwimu zinaonyesha
Napetihe mwana makolo.
mwanadamu anaamua mara 529 kwa siku moja.
Natungile mwana
Bwana, kuachana na bifu ni kuamua, kuacha ugomvi ni kuamua, kuacha kelele na majirani zako ni kuamua.
Napetihe
Bana, mwaka 2025 tuweke uwe mwaka fulani hivi wa amani. Tuamue, tuamue, tuamue vitu vizuri, tuamue kuachana na mambo fulani ambayo hayako vizuri sana. Tuamue, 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 kuamua tu mshikaji wangu, amua tu mshikaji wangu kuchukulia poa ama nini? Tuamue mwamba.
mwana makolo. Natungile mwana makolo. Natunganilo moyo.
Aya, na Budagala amua kuchukulia mwanangu, msamehe jamaa. Budagala anasema anachafukwa moyo, damu zinavujia ndani kwa ndani. Budagala kausha mwanangu, amua mwanangu yaishe, kila usafi, maisha mengine yaendelee. Amua mwanangu yaishe.
Tunganilo moyo. Ing'ombe shane. Nukubilisela. Pagoyo shitolela. Oyo nilemba shinge shapulwa mongo.
Wala mimi nafurahi kuwa na wewe kwenye familia ya Itemo TV. Asante sana kwa time yako, tukutane siku nyingine. Nikutakie siku njema.
Tulizukazukagi.